Naam, katika viwanja hivi vya Uhuru Park mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, tumekutana na kijana mwenzetu hapa. Sio vyema kumwacha aondoke zake bila kuzungumza naye chochote. Ni kwa namna gani kahamasika na Jatu PLC, ni kwa namna gani kapata elimu mpaka kujiunga na Jatu PLC, ni kwa namna gani alipata ujumbe huu wa Jatu PLC huko alikotoka na hapa mpaka kufika hapa. Kwa hiyo nataka tuzungumze naye mawili matatu juu ya Jatu PLC. Ndugu yangu, kwema?
Kwema kabisa ndugu.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Kennedy Alois Shayo.
Mr. Kennedy Alois Shayo, hongera sana na pole kwa uchovu.
Asante sana.
Naam, Jatu PLC, hii kampuni ya umma inayoshughulika na masuala ya kilimo, viwanda, masoko, mikopo pamoja na hisa, leo imepata semina pale. Kwanza natamani kufahamu huu ujumbe uliotoa wapi wewe mpaka kufika katika viwanja vya Uhuru Park?
Huu ujumbe nilikutana na gari likiwa wanafanya promotion eneo la Maimoria pale. Nikakutana na kijana mmoja ambaye ni mmoja ya hawa wahamasishaji wenu. Sasa kwa mimi nina kama ile kama vile sijui kama ni talanta kama nini, yani napenda kilimo sana. Kwa hiyo miaka mingi nishajaribu kufikiria ni namna gani naweza nikalima kwanza kwa tija, alafu pili kilimo ambacho ni biashara, alafu kilimo cha kuweza kunikwamua kwenye umaskini. Sikuwahi kupata mwongozo. Nilishaenda mpaka Kiteto kule nikashika shamba eka 100, lakini mwisho wa siku nimeacha shamba likiwa ni pori vile vile. Sikuwa na ile nguvu sasa kujua ni namna gani naweza nikapata ile nguvu ya kulima, kwa sababu kipindi fulani nikasikia serikali inazungumzia masuala ya mkopo wa kilimo, nikajaribu kufuatilia fuatilia ile, lakini changamoto zikawa ni nyingi, nikaachana nayo.
Ndugu yangu, unaona mazuri matamu anayozungumza. Kwanza anakuambia na talanta, lakini kwa nini kwenye kilimo? Talanta naamini anayo kwenye masuala ya kilimo, lakini pia kagusa nyanja nzuri sana kwamba alishawahi kushika hadi hekari 100 huko Kiteto, hazikuwa chini ya Jatu, si ndio?
Zikuwa chini.
Naam, alishika hadi hekari 100 ambazo hazikuwa chini ya Jatu, lakini alizishindwa na kuliacha bado likibaki kama pori, kwa sababu usimamizi, wenda vifaa, wenda hata kufanya uwekezaji katika hilo shamba ulikuwa ni mgumu kwake, ndio maana akashindwa. Mimi nadhani humo nimopita ndio sahihi kabisa, si ndio?
Ndio.
Naam, Jatu PLC sasa baada ya kufika hapa kupata semina, nimeona pia umejiunga pale na Jatu PLC, hasa kilichokuhamasisha mpaka kujiunga na Jatu nini?
Kilichonihamasisha mpaka kujiunga na Jatu, nimeona kwanza ni kilimo jumuisho ambacho kinanipa wasimamizi ambao wana elimu, cha kwanza. Cha pili ni wasimamizi ambao wana focus kwamba kujua wanalima ili kujikwamua kimaskini na pia kupata chakula. Hicho cha pili. Tatu ni kilimo ambacho ninaamini ya kwamba kitaninyanyua kutoka hapa nilipo kufika hatua nyingine, na si mimi tu, mpaka familia yangu na kizazi changu kingine, kwa sababu nimeona pale kuna mashamba ya kukodisha na pia mwanachama anaweza kanunua shamba, na shamba la kununua ina maana kwamba nitakuwa ni mimi baadaye hata nimezeeka, watoto nao pia wataendelea kunufaika. Ndio kitu ambacho nilichokifurahia.
Hongera sana. Lakini vipi kwenye swala zima la hisa? Umepata chochote cha kukielewa pale?
Swala la hisa nimelielewa vizuri, kana kwamba kuwekeza hisa ni sawa sana kujiwekea akiba ambayo kila siku inapanda thamani, kwamba unaweza ukanunua hisa leo labda za milioni 5, unaweza zile hisa zikiende wakati zinapoendelea kufanya kazi, kwa sababu kampuni ya Jatu, kitu ambacho pia nimeipenda zaidi ni kampuni ambayo imeangalia mahitaji ambayo ni muhimu kwa mwananchi ambao kila siku atakuwa akiyahitaji. Kwa hiyo ina maana kwamba hisa zake ni hisa ambazo zinaongezeka kila leo, kwa sababu yale mahitaji ni muhimu kwenye mzunguko wa mwanadamu.
Mimi nakushukuru sana. Nakushukuru sana.
Asante.
Mazuri na makubwa ameyazungumza ndugu yangu. Kazungumza vitu powerful, tunaweza tukasema hivyo. Na nikusihi tu mtazamaji wa Jatu TV kufuatilia vipindi vyetu tofauti tofauti ili kuweza kujifunza mengi mazuri na matamu. Jatu Talk TV YouTube, Jatu_PLC Instagram, Jatu PLC Facebook, www.jatukilimo.com katika website yetu kule. Nikusihi mtazamaji wa Jatu Talk TV ubaki hapo hapo ulipo, endelea kufuatilia vipindi vyetu tofauti tofauti. Alamsik.